Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Shaista Matata.
Wewe ndo mbunifu wa watoto walioonesha vazi la, tuseme mbunifu wa mavazi kwa watoto walioonesha session ya kwanza, si ndivyo?
Ndio.
Tuzungumzie ubunifu wako na ilikuwaje ukaingia kwenye tasnia ya ubunifu?
Nilikuwa nikiwa naangalia kwenye TV naona watu wanakuwa wana design, wanakuwa wanafanya modeling, then nikaambia wazazi wangu, then like 3 days after wakaja Miriam Odemba na Auntie Fide. Then my father and mother talked to them, alafu Auntie Fide na Miriam Odemba akakubali. Then I go into modeling. Then after modeling, then I started seeing a lot of people wanakuwa na design clothes. Then kasema even me, I wanted to design clothes, I want to be a designer. I told my mom, then she was like, "Okay, you can be a designer." And then she told Auntie Fide, then even she agreed. Then until now I'm a designer.
Tuzungumze na wewe kuhusiana na mavazi yale kwa wale washiriki wote. Ilikuchukua muda gani kujiandaa mpaka kufikia hatua ya kukamilisha kwa washiriki wote?
Like a little bit long, alafu ndo nivo like hear the news, then I was like, okay. Then nikaanza ku like nafikiria, then naanza kuchora. Nikishachora nampa mama yangu, mama yangu anaangalia kama hii nzuri anasema sawa, kama hii mbaya nakuwa like nafikiria vizuri sana nyingine, afu naichora, then yeah.
Na wakati unachora labda mchoro wa vazi fulani, kitu gani huwa unawaza kama message kupitia vazi hilo?
Nakuwa nawaza like if watu wakiiona hii watafurahi sana na wata like penda kuinunua. So nikawa na like naangalia nini nzuri, mavazi mazuri, nikaanza kuyachora, then nikampa mamangu. Nilivyompa mamangu, then akaangalia zote zikawa nzuri, then
Na kwa kifupi, wewe ni bado umri wako mdogo sana, ndoto zako ni zipi kwenye mitindo?
Nikiwa mkubwa I really wish to be a designer. Designing, if inawezekana, ingewezekana ningekuwa a designer plus a model, because I like modeling, but more I like designing.
Tofauti na kuangalia kwenye TV na wengine wakifanya issue za fashion, nani alikushawishi zaidi?
Yani aloni shawishi sana ni mama yangu. Then nikasema, "Mom, okay, then I'm gonna be a designer kama unapenda." Then akakubali, then now I'm a designer.
Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakia kila la heri huko baadaye ili uweze kufanikiwa zaidi.
Asante.